Unaanzia kusaini hapa, unakuja hivi. Karibu.
Ndivyo mapokezi yalivyoanza katika banda la TLS ndani ya viwanja vya SabaSaba jijini Dar es Salaam katika maonyesho ya 44 ya biashara kwa mwaka wa 2020. Kwa miaka kadhaa sasa, TLS imekuwa ikishiriki maonyesho haya ya SabaSaba na kutimiza wajibu wake kwa wananchi na wadau kwa kuhakikisha wananchi wanapata huduma za sheria ikiwepo viapo, elimu ya sheria, huduma za kisheria na machapisho katika lugha nyepesi. Siku zote umoja ni nguvu. TLS hushirikiana na wadau mbalimbali kutekeleza masuala ya kisheria kama vile mahakama, wasaidizi wa kisheria yani paralegal, pamoja na mawakili. NIDA, RITA na uhamiaji pia wamekuwa wadau wakubwa wa TLS, kwani wateja wao huhitaji huduma ya viapo ili waweze kupata huduma za vitambulisho, leseni na hati ya kusafiria. Hivyo mawakili wa TLS hushirikiana na wadau hawa kwa kuwagongea mihuri ya viapo vya wananchi. Wakili TV ilitaka kujua ujio wa TLS katika maonyesho haya ya SabaSaba umekuwa na umuhimu kiasi gani hasa kwa jamii.
Ujio wa TLS hapa SabaSaba umekuwa mkombozi kwa watu wengi ambao kwa namna moja au nyingine mambo ya kisheria yamekuwa yanawapiga chenga. Tumekuwa mara nyingi tunawaelekeza na kuwasaidia, na kwamba hata kama mtu hana uwezo atakipitia kwetu sisi paralegal, tumekuwa tunawaelekeza kwenda TLS kwa ajili ya kupata wakili au wanasheria kuwasaidia mahakamani, kwa sababu sio wote wenye uelewa mambo ya kisheria.
Licha ya wasaidizi wa msaada wa kisheria kutoa elimu katika maonyesho ya SabaSaba, lakini pia hutoa elimu hii nchi nzima kuanzia ngazi ya kata, wilaya na kadhalika.
Kwa majina naitwa Zuhura Hamisi, ni msaidizi wa kisheria katika wilaya ya Temeke. Tupo leo SabaSaba kutoa elimu wa kisheria pamoja na msaada wa kisheria tukiwa na wadau wetu Tanganyika Law Society. Elimu hii tunaitoa kwa wilaya pamoja na mikoani. Katika wilaya tupo wilaya tano: Temeke, Kinondoni, Ubungo na Ilala na Kigamboni. Kwa mikoani tuko Arusha, mikoa tofauti tofauti, Dodoma, Mtwara, Lindi. Elimu ambayo tunaitoa sisi ni taratibu za ndoa, haki za wanawake, urithi na mirathi, haki za watoto, ardhi pamoja na sheria mbalimbali. Kama una shida au una tatizo kuhusu masuala ya sheria, jamani, sisi tupo kwa ajili yenu, maana elimu hii inatolewa bure kwa mkoa wa Dar es Salaam. Narudia tena, kwa mkoa wa Dar es Salaam pamoja na mikoa tofauti.
Wakati wa ufunguzi wa maonyesho hayo, Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Kassim Majaliwa alitoa salamu katika banda la TLS wakati akikagua mabanda mbalimbali, huku akiwapa hongera kwa kazi nzuri wanayoifanya. Maonyesho ya SabaSaba hufanyika kila mwaka nchini Tanzania, ambapo taasisi na baadhi ya makampuni pamoja na wajasiriamali hutumia fursa hiyo kuonyesha shughuli wanazozifanya, huku kauli mbiu ya maonyesho ya SabaSaba kwa kipindi cha mwaka 2020 ni uchumi wa viwanda kwa ajira na biashara endelevu. Wakili TV, kitovu cha sheria.